All the way kutokea huko nchini Nigeria, moja ya msanii ambaye alikuwa akiunda kundi la P Square before kama Peter pamoja na Paul, na wote this time wanafanya kazi zao kama solo artist, huyu akitumia jina la Mr P, lakini mdogo wake akitumia jina la Rude Boy. Sasa Mr P kama Peter bana amerelease mashine yake mpya au ngoma yake mpya inayofahamika kama Paloma, moja ya chupa ambalo msanii Mr P amemshirikisha mkali kutokea huko nchini Nigeria, bali si mwingine ni msanii Singah. Bana ni bonge moja la ngoma bana, so kitoto kama we bado huja isikiliza na kusanua ya kwamba mzigo ni wa moto ile kinoma noma, na unapatikana pale katika YouTube channel ya Mr P. Hii ni akaunti mpya kabisa ya msanii Mr P kutokea huko nchini Nigeria, na amepachika ngoma zake tatu na zote zikiwa ni ngoma mpya, lakini ngoma Paloma ni ngoma moja kali sana ambayo mashabiki wameipokea kwa mikono miwili, lakini pia ni ngoma ambayo mle ndani kuna komenti nyingi ambazo zimemwagia sifa mtu mzima Mr P. Na kama unavyofahamu ni kwamba kipindi ambapo Paul pamoja na Peter wakifanya kazi zao pamoja kama P Square, kama utakumbuka kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa akidai ya kwamba Mr P kama Peter yeye ni fundi sana katika swala nzima la kucheza, lakini mdogo wake kama Rude Boy ambaye this time anafahamika kama Rude Boy alikuwa anafahamika kama ni mshikaji fulani ambaye yeye ni fundi sana katika swala nzima la uimbaji, na hata ambapo kipindi ambapo aliamua kujigawa na kuwa kama solo artist, kila mtu akifanya kazi zake binafsi, watu wengi walihisia kwamba Mr P huenda asingesimama kwa sababu inaonekana kwamba ni mshikaji fulani ambaye ni mkali sana katika swala nzima la kudensi kuliko kuimba. Lakini kwenye ngoma hii ya Paloma ya msanii Mr P aliyomshirikisha msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria, ni kwamba msanii Mr P ameimba ile kinoma noma, na nimejaribu kupitia katika sehemu ya comment kwa wale mashabiki ambao tayari wameshasikiliza ngoma ya Paloma ya msanii Mr P. Bana, kiukweli mashabiki wengi wamemsifia sana kwa kile ambacho msanii Mr P amekifanya mle ndani, na kiukweli kama wewe bado hujaisikiliza ngoma hii ya Paloma, wai mapema ukaisikilize. Kiukweli mzigo ni wa moto ile kinoma noma, na ngoma ni kali ile kinoma noma. Na kama unavyojua msanii Singah ni miongoni mwa msanii mkali ambaye kiukweli ukimshirikisha kwenye ngoma yako, ngoma hiyo lazima itakuwa ni kali ile kinoma noma. Na kibongo bongo Singah amefanya kazi na msanii kama Alikiba alimshirikisha, lakini pia kwenye ngoma ya Sambare, na amefanya kazi na mtu mzima Official Abdu Kiba kwenye ngoma yake inayofahamika kama Give More, lakini pia ameshafanya kazi na msanii Juma Jux, lakini pia amefanya kazi na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Na sasa unaweza kuona zawe ambavyo Singah amekuwa ni msanii ambaye watu wengi wakimshirikisha kwenye ngoma zao amekuwa na kili ile kinoma noma, na katika ngoma hii ya Paloma Singah ameitendea haki ile kinoma noma, na ngoma ni kali ile kinoma noma. Na kama bado kama hujasikiliza, nimekwambia waipale, kisha utarudi hapa kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment section, ukija kuniambia mzigo umeuonaje, ni mkali kama nilivyokusanua ama vipi? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, kuangalia kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.